Okay, siku nyingine tena ni yule yule Young Entrepreneur Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kufundisha formula hii hapa, rahisi sana. Namna ya kutengeneza mafuta nani, sabuni za aloe vera. Shazoea mafuta tena. Sabuni za aloe vera. Aloe vera hizi sikuweka rangi, ila wewe kama unahitaji unaweza ukaweka rangi ya kijani, ndo rangi mzuri kabisa. Ila mimi sikuweka rangi. Ila utofauti ni hapo tu, ila vingine vyote ni sawa. Usika nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana, usika nami kwenye darasa letu uweze kujifunza namna mbalimbali ya kutengeneza sabuni hizi. Haya, twende. Hatua ya kwanza, kama kawaida, nachukua caustic soda na pima nipate kiwango sahihi cha caustic soda, kisha niende kuweka kwenye, kisha nipime maji na kisha nichanganye hivyo. Na kwenda kupima caustic soda kama hivyo unavyoona. Kama mgeni kwenye chaneli hii, usisahau kugusa subscribe uweze kuwa miongoni mwa watu kila tukiweka video uweze kuzipata. Kwa hiyo hapa tunaendelea kama hivyo unavyoona hapo. Nishamaliza kupima hii hapa caustic soda, kitu ambacho kinafuata na kwenda kupima maji. Napima maji vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Ya, hivyo. Napima vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Pima maji kwa kiwango sahihi, usikadirie chochote, utapata matokeo mabaya. Watu wengi wanakadiria vipimo, utapata matokeo mabaya. Kama unahitaji kujua vipimo, tutafute WhatsApp ujifunze namna gani ya kutengeneza hizi sabuni. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo hivyo kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa nakwenda kuchukua caustic soda solution kisha nachanganya na maji. Nachukua caustic soda solution kisha nachanganya na maji kama hivyo unavyoona hapa. Nachukua caustic soda nachanganya na maji, ndio itaitwa caustic soda solution, sio caustic soda solution kumrazi. Kwa hiyo hivyo nachanganya hapa kisha naiacha ipoe kwa muda fulani. Hakikisha inapoa kabisa, isiwe ya moto. Sasa kwa vile natumia aloe vera, mimi bwana nina sehemu yangu nilipanda aloe vera huu hapa. Saizi unafikisha kama miezi 8 hivi. Huu aloe vera nilipanda huu, leo nakwenda kuvuna kiasi. Huwa natumia kwenye vitu vingi, mafuta ya nywele natumia huu aloe vera. Kwa hiyo nakwenda kuvuna majani hata mawili au moja tu, kisha nakwenda kutumia. Kwa hiyo nilikata aloe vera wangu kama hivyo, jani la aloe vera. Kwa makini, aloe vera unakuwa na miba, kwa hiyo kuwa makini. Nachukua jani la aloe vera hapo moja kama hilo. Hizo zingine nitazivuna next time. Nimefanya video ya how to make aloe vera gel. Kwa hiyo utaona baadaye hizo zingine zinatumikaje. Kwa hiyo hapa nimechukua majani mawili, nimeshayaosha hapa. Umeona? Nachotakiwa sasa, natakiwa, umeona, nakwenda kuyaosha hapa. Natakiwa kuyaosha, naosha kama hivyo, osha vizuri, zina miba. Kwa hiyo hapa hivyo. Mimi huwa naishi kijasiriamali, kwa hiyo utaweza kukuta na aloe vera na majani ya mvuje, nina manani nani vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata wewe unaweza kaishi hivyo. Unapanda panda vile vitu ambavyo unavyovitumia kwenye kazi zako. Kwa hiyo natoa hivyo kama hivyo unavyoona. Utasikia wanafunzi, mwalimu, kama sina aloe vera nafanyaje? Haya maswali huwa anacheka sana. Wazee wa plan B, kila kitu wanataka tu plan B yake ipoje? Hamna. Kama una aloe vera unatumia, unatengeneza sabuni ya aina nyingine, sio lazima utengeneze aloe vera. Kwa hiyo ili upate kitu bora, fanya kile kitu kwa uhalisia kabisa kama unavyotakiwa. Kwa hiyo hapa naendelea kama hivyo unavyoona hapa. Baada ya hapa nakwenda kukata. Nakata vipande vidogo vidogo ili niweze kutoa ule moyo wa katikati, usinaita moyo, ule wa katikati ule. Ile layer nyeupe ya katikati. Unafanya hivyo, unakata upande mmoja kama hivyo. Unakata upande mmoja kama hivyo unavyoona hapa. Shamaliza.
Natoa ile layer ya katikati ile. Ukishatoa ile layer ya katikati, hiyo natoa ile layer ya katikati vizuri kabisa. Umeona? Kama hivyo ninavyofanya. Shamaliza hapa, naweka mchanganyiko wangu humu hapa, ile layer zangu zile, afu kisha naenda kuziblend kwenye blender au nakwenda kuzikoroga mpaka zichanganyike vizuri ziwe maji. Kwa hiyo hapa nakwenda kuziblend kwenye blender. Sasa naona hapo naendelea kutoa hizo. Unaona? Baada ya hapa nimeziweka kwenye hiki chombo. Naenda kuziblend na hand blender yangu hii. Wewe unaweza kutumia hata blender ya kawaida, ila kwa makini, ama aloe vera mchungu sana, inabidi uioshe vizuri sana ili uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hapa na blend vizuri kabisa kama hivyo, utageuka wote kuwa maji ya kawaida. Unaona? Hivyo ndivyo inavyotakiwa namna ya kutengeneza au namna ya kutumia hiyo aloe vera. Unaiblend vizuri kabisa. Baada ya kuiblend utakwenda kuichuja. Umeona? Baada ya kublend nakwenda kuchuja. Utachuja vizuri ili nipate tu ile juisi yenyewe aloe vera, yale mabaki mengine yaache. Ila sio lazima kuchuja. Kama hutaki kuchuja unaweza ukaacha tu. Ila kuna mabaki kidogo yatakuwa yamebakia. Baada ya hapa nakwenda kupima mafuta. Mafuta ambayo nakwenda kuweka hapa ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi. Nakwenda kuweka olive kiasi. Olive oil, mafuta ya mzeituni. Baada ya hapa mafuta ambayo nakwenda kuweka, naongeza ile mafuta ya nazi. Shamaliza nakwenda kuweka haya hapa mafuta ya mise, pumpkin oil. Moja ya mafuta mazuri sana kwenye kutengeneza sabuni za tiba. Pia yenyewe yana acid, lauric acid ambayo inafanya vizuri sana kwenye ngozi. Kwa hiyo mazuri sana sana haya mafuta. Kwa hiyo unaweza kutumia haya tu kama ukakosa yale mengine. Ila lazima utumie ile formula nyingine ambayo Mwalimu Saranga alikufundishia. Usitumie formula hii kwa vipimo hivi. Kutumia mise, lazima tujue saponification value ya mise ni kiasi gani na maji kiasi gani. Caustic soda yake inaingia kiasi gani. Kila mafuta yana kiwango chake cha caustic soda ambacho kinaingia. Kwa baada ya hapa na maji mafuta yangu kama hivyo, baada ya hapa na ya blend na yachanganya vizuri, mafuta yaweze kuchanganyika vizuri kabisa. Shamaliza hapa na kwenda kuweka ile juisi yangu ya aloe vera kama hivyo unavyoona, kisha na blend. Haya mafuta ndio unaweza ukayachota kiasi pembeni, kisha ukaweka rangi yako ya kijani ukaya blend pamoja. Ila mimi sijatumia rangi ya kijani na sijatumia rangi yoyote. Nataka tu yatoke hivyo hivyo, ila kama unataka rangi kwa wabongo, kama unatengeneza kwa biashara, lazima uweke rangi. Huwezi kuuza sabuni ya aloe vera afu ina rangi nyeupe wewe. Hivyo. Kwa hiyo hivyo na blend hivyo, nadhani umenielewa namna ya kuweka rangi. Unachota mafuta pembeni kiasi tu kidogo, unaweka rangi yako, unakoroga, afu unakuja kuchanganya humo. Kitu ambapo tutakumbuka kwamba tulichanganya caustic soda solution hii hapa. Saizi tunaichukua ile tunaiyeyusha kwenye, tunaitia kwenye yale mafuta yetu, huku tunaendelea kukoroga. Kwa hiyo unakoroga hapa vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Piga hapa mchanganyiko wako na koroga vizuri kabisa. Kama unatengeneza mchanganyiko mkubwa, hakikisha unatumia moldi kubwa, usitumie moldi hizi silicone mold kama mimi ambazo nimezitumia. Wale darasani nimeshawafundisha namna ya kutengeneza silicone mold mzuri kwa ajili ya kutengeneza sabuni ya tiba. Kama hujajiunga na darasa letu, na imani unakosa vingi, na siku ukijiunga utasema nilikuwa wapi siku zote mimi. Kwa hiyo karibu sana kujiunga kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Unalipia kiasi, ila sio sawa na elimu ambayo inakuja kupatwa.
Kupata na hata mentorship ambayo unakuja kupata na kufundishwa na wewe uweze kuzalisha sabuni zenye ubora. Kwa hiyo karibu sana WhatsApp ujifunze vitu mbalimbali. Kwa hiyo hapa mchanganyiko wangu naukoroga mpaka uanze kung'aa. Nadhani naanza kuona hapo umeshaanza kung'aa. Kitu ambacho ninafuata hapa, naweza nachukua moldi zangu kama hizo hapo unavyoziona hapa. Hizi ndo moldi ambazo mimi nakwenda kuzitumia. Naanza kuweka mchanganyiko wangu hivyo. Umeona? Naweka mchanganyiko wangu hivyo kisha nauchanganya vizuri hivyo. Kama una kimtu unakoroga mle ndani ili iweze kugusa engo zote. Ila ukiweka kwenye moldi kubwa hamna haja ya kukoroga. Wewe utaulevel tu juu pale, utatoka safi kabisa. Umekauka, utaukata, utapata sabuni zako vizuri kabisa. Kwa hapa naendelea kuweka kwenye moldi kama hivyo unavyoona hapo. Shamaliza hapa juu na zilevel vizuri ili ziweze kutoka sabuni vizuri kabisa. Nadhani unaona hapo. Hivyo ndo namna ambavyo naendelea na hii moldi nyingine hapa hivyo. Hizi silicone moldi zinauzwa. Wewe unaweza kunitafuta nikakuelekeza wapi zinauzwa. Umeona sabuni zangu hapa zimeshakwisha kukauka. Zimekauka vizuri baada ya masaa kadhaa tu. Hizi sabuni za tiba tofauti za mche za kawaida. Za mche za kawaida zinakauka baada ya masaa 6, 8, 12 hadi 24. Hizi ndani ya masaa 4 tu zimeshakauka, unaweka kwenye kifungashio tayari kwa kupeleka sokoni. Kwa hiyo hapa nakwenda kuzitoa ili tuweze kuziona sabuni zetu zimetokea vipi. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp na darasa ya bidhaa za nywele, sabuni za magadi, sabuni za tiba kama hizi, ubuyu wa Zanzibar, darasa la bidhaa za ngozi, unajifunza lotion, whitening lotion, unajifunza serum, unajifunza scrub, huko unajifunza mambo mengi sana. Pia na darasa la batiki za vijora, batiki za kawaida, nina madarasa ya usindikaji, pilipili, viungo, iko na madarasa mengi sana. Karibu sana, hiyo ndo sabuni yetu jinsi ilivyokuwa. Nikutakie siku njema. Bye.